Na mtazamaji, ni siku na wakati mwingine tena na kukaribisha katika kipindi chetu pendwa, Fahari ya Wanawake Walio Wengi, na si kingine bali ni Nyota ya Mwanamke. Kama ndo mara yako ya kwanza unatazama kipindi hichi, basi nikukaribishe na nikuambia kwamba unapokuwa katika darasa hili huru la wanawake, ndo mahali pekee pa kuweza kujua mambo kadha wa kadha, ili hali tu tuhakikishe kwamba jamii yetu inakwenda sawa, kila kitu kinakuwa safi kabisa. Mimi naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Niko hapa kukuletea yale yote ambayo yamejiri hapa katika meza yetu siku ya leo. Lakini kubwa leo tutazungumzia katika swala zima la mwanamke ana mchango gani katika kuhakikisha ama kutibu afya ya akili kwenye jamii. Wapo watu wengi wanaishi na tatizo hili kwenye jamii zetu ambazo tunaishi. Watu wanakuwa na msongo wa mawazo na nini, lakini yote haya matatizo mbalimbali, lifestyle ndio inachangia kupelekea baadhi ya watu kupata shida hii ya afya ya akili. Basi na shaka umeshaona haya au hata wewe kwenye jamii yako hili umekumbana nalo. Ili kuyajua haya na mengine mengi kuhusiana na hii mada ya leo ambayo tutakwenda kuzungumza hapa, basi nikukaribishe tuwe pamoja na kina mama wenzangu ambao tupo hapa kukuletea yote haya mazuri kutoka kwenye darasa huru la Nyota ya Mwanamke. Karibu. Habari za leo mama wazuri?
Nzuri
Salama kabisa.
Bila shaka mambo ni mazuri, mwaka mpya umekuwa ni wa baraka sana. Mambo mazuri tunayaona kwenye familia zetu na ambao pia wana mushkeli, tupeane pole au?
sana.
Mambo ya kawaida.
Maisha bila changamoto hayaendi.
Ni katika kuishi.
Kwa sababu tunasema kwamba changamoto ni sehemu ya nini?
Ya maisha.
Ya maisha. Ukiona wewe unaishi kama uko paradiso, hakuna maisha hayo. Bado hujafika kwenye, bado hujaishi, si ndio?
Kabisa kabisa.
Lakini kama unaishi
Ndo maisha yenyewe, changamoto kwenye maisha lazima uendane na changamoto. Kwa hiyo basi wewe bado kabisa kabisa.
ukiona mambo yako smooth, kwa hiyo bado hujaanza kuishi. Uko dunia nyingine. Okay, basi karibuni mtu leo tuzungumzie kuhusiana na hili swala la mwanamke na mchango wake katika swala zima la kutibu afya ya akili. Kwani tunatambua nini au tunajua nini kuhusiana na afya ya akili? Karibuni.
Asante, asante sana ndugu mtangazaji, na tunashukuru sana kwa kipindi kama hiki, kwa sababu kipindi hiki ni muhimu katika jamii inayotuzunguka na pia katika maisha sasa hivi. Kwa ujumla, mwanamke ana mchango mkubwa sana katika jamii kuendana na afya ya akili. Hasa sisi akina mama ndo wasimamizi wa familia. Kwa hiyo tunapoongelea afya ya akili kwenye jamii, ina maana tunakutana na watoto, waume zetu, ndugu zetu, jamii inayotuzunguka. Basi afya ya akili tunaweza tukaisaidia vipi jamii? Ni kujipa moyo kwanza na kukubali kwamba lazima usimamie ile jamii, uweze kuionyesha kwamba yote yanawezekana, hakuna kisichowezekana. Kwa sababu unapomkatisha tamaa tayari unamuongezea msongo mwingine wa mawazo. Kwa mtizamo wangu mimi binafsi naweza nikasema kwamba kwenye jamii sisi, kwa mfano kina mama hapa unapotuona, sisi wengi ndio tunaokutana na malezi ndani ya familia. Unapokuwa mwanamke, mara nyingi wewe ndio unayegundua mwanangu huyu ana tabia moja mbili tatu, huyu mme wangu ana tabia moja mbili tatu. Basi unapaswa kwanza ujue jinsi gani ya kukabiliana nalo hilo tatizo lililopo kwenye hiyo jamii. Kwanza upendo. Mimi naweza nikasema kwamba ukionyesha upendo kwanza, ukajifanya yale matatizo mengine yote uyaoni. Yaani wewe ukawa friendly, ukawa rafiki sana kwenye familia yako, kwa mme wako, sisi ambao wengine tumeolewa, unagundua vitu tofauti tofauti. Lakini unapovigundua sio kuvikimbia. Hapana, ni kukabiliana navyo.
Kukabiliana navyo.
Kwa sababu ukisema kwamba uvikimbie, sasa basi wewe utakuwa haujasimama. Haujasimama. Na naposema kwamba hujasimama, sisi wengine ni Wakatoliki. Unakuta unapokuwa kwenye mafundisho hata ya dini anasema, unapokutana na tatizo sio kwamba ulikimbie, unamshirikisha na Mwenyezi Mungu ili angalau haende na wewe kwenye yale magumu unayoyapitia.
Aha, karibu mwingine.
Asante. Mimi naweza naongezea kidogo, niko pamoja na mjumbe ambaye ameongea sasa hivi. Kwanza anaitwa Placidia Ishebabi.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa WATA parokia Mtakatifu Rafaeli Mbweni.
Ndio.
Kwa hiyo kama mama Hili tatizo ni kubwa sana kwenye jamii,
Mm.
na nasema naungana na mjumbe ambaye ameanza kuchangia hiyo mada yetu.
Ndio.
Kwa kweli maisha yamebadilika na tunapata changamoto kwa sababu vijana wetu au watoto wetu au waume zetu au jamii ambayo tunailea sasa hivi ni tofauti na sisi makuzi yetu. Lakini kama mama, nafasi yako bado lazima ibaki pale pale. Wewe ni mama, wewe ni mwalimu, wewe ni tegemeo, na sisi tunaamini kwamba nyumba yenye mama ina amani, ina nguvu na ina muono wa mbali. Kama mjumbe aliyepita ameongea kwamba mama, ukikaa na watoto wako ni rahisi kugundua kwamba huyu mtoto ana mabadiliko kuliko baba. Na bahati mbaya sana mtoto mbaya ni wa mama, sio wa baba.
Mzuri wa baba.
Mtoto mzuri ni wa baba, yeye amenifanana hata akili, hata mambo yake, yani ni ana sifa zote, lakini akishakuwa na kasoro kama mama yake. Kwa hiyo sasa mama
Amesahau mama yake ndo alomuoa yeye akampendea hivyo hivyo.
na mpaka wakapata huyo mtoto.
Mm.
Mtoto.
Lakini sasa mama, hapo ni lazima ujitambue kwanza nafasi yako ili uweze kutimiza ule wajibu wako. Mimi niko nusu kwa nusu. Kuna mama ambaye saa ingine hajitambui, analeta tatizo zaidi ndani ya familia, na kuna mama ambaye anatambua nafasi yake, anajitengeneza ili aweze kuitengeneza familia yake, ili isifike mahali watu wakawa vichaa, watu wakachanganyikiwa, watu wakawa na maumivu makali.
Mm. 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 Mm.
Lakini baba kama baba anaweza kawa baba saa ingine ni chanzo pale nyumbani, hana ushirikiano na wewe katika yale malezi, haoni, yani inabakia ni lawama tu kwa mama.
Mm.
Lakini ukijitambua ukasimama kwenye nafasi yako kama mama, mama wa familia, mama mlezi, mama mwalimu, mama ambaye wewe ndio kioo ndani ya familia, haya yote unaweza ukapata ufumbuzi au ukapata njia ya kuweza kuyapoza, hata kama hautayamaliza, lakini utatengeneza njia ya kuweza kuyapunguza makali yake.
Mm. Mm.
Kwanza wewe mwenyewe ndio unatakiwa umtengeneze baba. Inawezekana shida inapotokea nyumbani, baba akawa mkali sana na akamfanya yule mtoto ndiye akawa kichaa zaidi.
Mm. Mm.
Akaona amekosa upendo nyumbani, sasa anaanza kuwa basi litakalo kuwa naliwe, akaenda nje zaidi na kufanya vitu vibaya. Lakini kama mama inabidi kwanza utengeneze mfumo ambao utaweza kukufanya uweze kuwa karibu na familia yako. Upendo, mpende baba na penda familia yako. Sisi familia za Kiafrika huwezi kusema na watoto wangu tu, una watoto wa mjomba, una watoto wa kaka, una watoto wa nani, hao wote ni familia moja.
Mm.
Lakini unapokaa na watoto, jipe nafasi ya kuongea nao, ya kukaa nao, ya kuonyesha upendo kwao.
Mm.
Utapata mengi na itakusaidia wewe kuweza kutengeneza pale ambapo unaona panaharibika, na watakuamini na kukwambia yale ambayo usingeweza kuyafahamu, kwa sababu mtoto au familia inapogundua kwamba mama ni mama wa upendo, hata kama kuna kitu kimeharibika, mwingine atasema mama, lakini hapa moja mbili tatu hawajakwambia au hujajua, labda muite dada muulize, mimi naona hiki hiki hakiendi sawa, au kaka hapa ambaye kaka yetu tu labda ni kaka unalea mtoto wa mjomba au nani yuko nyumbani, au ni kaka wa kazi yuko pale nyumbani anawahudumia, lakini kuna kitu labda anaharibu pale, wewe unakuwa haupo na hauoni au haushindi pale.
Kuyafahamu. Mm.
Lakini usipojitambua, hiyo nayo ni shida nyingine.
Chanzo cha matatizo ya afya ya akili.
Mimi kwa kuanzia niishie hapo kwanza, na mwingine
Okay, nashukuru sana dada Placidia Shebabi.
Prasidia. Ndiyo dada Kazimo.
Ehe, karibu Honorata.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ehe, mama ana mchango wake kwenye afya ya akili.
Mimi kwa kweli kwanza nafurahi sana kwa kutuletea kipindi hiki.
Ndio.
Kwanza binafsi yangu nilikuwa najiuliza sana mara nyingi
Mm.
ugonjwa wa akili, kwa sababu tunafahamu kwamba ni ugonjwa ambao upo, afya ya akili ni afya ya akili kwa lugha nyingine.
Mm. Mm.
Utakuta labda mtoto kazaliwa hivyo, Hiyo ni changamoto ya mtoto jinsi alivyozaliwa, inajulikana.
Mm.
Sasa utakuta wanaweza mtu alifikia umri fulani alikuwa vizuri ya nini na nini, baadaye akaja kuwa mkubwa akapata ugonjwa wa afya ya akili. Hasa pale unaanza kujiuliza ilikuwa kuwaje mtu anafikia mahali hapo. Nikija nilivyosikiliza kwa wenzangu waliotangulia kuchangia, kwa kweli hilo ni swala kubwa sana. Ukiangalia mtu amepata ugonjwa wa afya ya akili akiwa mkubwa, chanzo kilikuwa nini? Lazima hapo kulikuwa na tatizo, tofauti na yule ambaye alizaliwa nao. Sasa basi, kwa mfano kuna kipindi utakuja kusikia kwamba mtu aliamua kujinyonga, akaacha na maagizo kabisa kwamba ni kwa ajili ya maisha. Umeona? Nimfanya kwa ajili ya maisha. Sasa maisha unajua ni chanzo kikubwa sana cha ugonjwa wa afya ya akili, maisha. Tukija kuangalia sasa haya maisha yalianzaanzaje mpaka huyu mtu akaamua kujinyonga. Na sio kwamba alikuwa hana familia. Alikuwa na familia.
Anayo.
Sio kwamba alikuwa peke yake, alikuwa na familia. Sasa tukija kuangalia kwa kipindi hiki kama tulivyoamua leo kukaa na semina ya wamama, kama wenzangu waliotangulia kusema, familia bwana ni mama kabisa. Kama mtu aliamua kuwa na afya ya ugonjwa wa akili, alianzaje? Lazima kulikuwa na tatizo.
Alikupata mtu wa kuweza kulisaidia mapema kabla haijakomaa.
Ehe. Mtu anaamua kusema kwamba nimejinyonga kwa sababu ya maisha. Hayo maisha ni maisha gani?
Wakati baba yako na mama yako waliishi, ukazaliwa wewe na ulisha yaishi wewe, kwa nini leo imekuja?
Eza, waliishi, ukazaliwa, Sasa unakaa unajiuliza, kwa nini mtu aliamua kufanya hivyo? Eza alikosa amani, eza changamoto za maisha zilimzidi akakosa mtu wa kumsapoti, Watoto hawakumjali, mama hakumjali. Kwa hiyo sasa hapa msaada wangu ni nani? Tukija kuangalia hata wote wanaotembea barabarani hawana wana afya ya akili, usikute walikosa sapoti.
Kabisa.
Si kwamba walianza tu kuwa na ugonjwa wa afya ya akili. Mimi naona kama walikosa sapoti. Utakuta sasa hata sasa hata kama baba labda mlevi na yuko mitaani, aliacha familia yake huko nyuma.
Mshindo wa kutiana moyo
Ana afya ya akili, yuko mitaani, aliacha familia yake nyuma. Alianzaje? Utakuta labda wewe baba alikuwa ni mkorofi, lakini utakuta mama labda mimi na watoto tuko kitu hiki kimoja.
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 Ukiangalia kama wenzangu waliotangulia kusema, kwa zama za sasa hivi kwa kweli wagonjwa wa afya ya akili wanaongezeka
Badala ya kupungua wimbi linazidi kuwa
kabisa kabisa, ni kutokana na maisha.
Inakuwa kubwa,
na kina mama tunaongeza. Tunaongoza kina mama, tunajitakia. Tuna vikoba
Utakuta sasa alafu
natafuta mikopo.
vingi, tuna vitu vingi.
sasa vile vile inakuja na hata mambo ya madeni. Madeni yanachangia sana afya ya akili.
Na vikoba vitano wakati uwezo wako ni wa kulipa vikoba viwili.
Utakuta mtu sasa badala ya kuwa kile ulichokuwa nacho ukajua kwamba ninapata faida au faida yangu ni ndogo, nifanyeje? Unazidi kuongeza matatizo. Utakuta mtu ana vikoba labda vitatu, vinne, vitano, halafu uwezo wangu ni mdogo. Sasa baadaye sasa kinaendelea nini? Mikopo.
Kopa huku rudisha huku.
Unakopa huku unarudisha huku, unakopa huku unarudisha huku. Jamii bado inakutegemea. Wale wa nyumbani hawajui wana msimamo gani, wewe unaelea na vikoba. Madeni yamekuwa mengi, msongo wa mawazo. Utakuta wakati huo huo mama yule yule, kwa sababu maisha yameshamwelemea, baba naye hajielewi, watoto kila mtu yuko na lake, hata yule mama mwenyewe anaweza kupata msongo wa mawazo. Upendo hata kwa kina baba nao wawafariji wa mama. Wamama asilimia kubwa ndio wanao beba familia. Wawasapoti wa mama wanabeba sana familia zile zenye mazingira magumu.
Okay, mi tuweke nukta hapo plus B, si ndio?
No.
Ehe. Kwa sababu mtazamaji, tutarejea tena baada ya break fupi, lakini kumbuka kwamba katika kumsaidia mwanamke au mwanamke anashiriki vipi? Mwanamke anashiriki kwa namna nyingi, kwa kushirikishana. Mwanamke ana play part ya kwamba utandawazi umeonekana ni matatizo, lakini mwanamke akishirikishwa anaweza kushirikiana na jamii akahakikisha kwamba tatizo hili la afya ya akili lisitokee. Lakini pia chanzo kikubwa cha afya ya akili imeonekana ni mitandao, naye imeingizwa kuwa ni moja kati ya Vitu ambavyo vinachangia kwa kiasi kikubwa ukuaji wa au ongezeko hili la afya ya akili pamoja na maisha, lifestyle, mtindo wa maisha. Tukapate mapumziko mafupi, tutarejea hivi punde. Hii ni Nyota ya Mwanamke, baki nasi.
Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru. Tushikamane mikono, tusonge mbele, tuko huru.
Na mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, tumerejea tena katika ungo wetu ya pili na ya mwisho baada ya kupata mapumziko mafupi. Lakini kumbuka leo tunazungumzia kubwa zaidi ni mwanamke ana mchango gani katika kutibu afya ya akili kwenye jamii. Yamezungumzwa mengi pale awali, lakini niko na Josephine hapa. Josephine, tuambie na wewe mwanamke katika kutibu afya ya akili kwenye jamii, mwanamke mchango wake ni?
Asante ndugu mtangazaji. Mwanamke tunasikia mwanaume ni kichwa, mwanamke ni kiwiliwili.
Ndio.
Lakini mwanamke kiwiliwili kina mambo mengi sana. Kichwa hakiwezi kikatembea, kiwiliwili ndio kinachotembea. Sasa wakina mama tumekuwa na mchango mwingi sana katika familia, hasa ukiangalia familia ambazo wakina baba wengi wakiwa hawafanyi kazi, ni wababa. Kuna baba wa nyumbani, sio wakina mama wa nyumbani tu. Kuna baba wa nyumbani. Baba wa nyumbani anakuwa labda ni tegemezi kwa mama. Mama anajishughulisha sana kuliko baba.
Mwanamke mtafutaji.
Mwanamke siku zote ni mtafutaji. Hata akiwa nyumbani hakubali. Mwanamke anaweza akachukua jembe akalima akapata mchicha pale akalisha watoto. Lakini baba anaona aibu hata kwenda kukopa hela kwa mtu. Mama atatoka hapo ataenda kukopa kwa jirani hata apate hela ya chumvi. Kwa hiyo akina mama tumekuwa na majukumu mengi sana. Kuna wakati mwingine baba anakuambia mimi nimejenga nyumba, kwa hiyo we mama unatafuta. Hicho mama anakuwa anakiwaza sana, baba ananiambia amejenga nyumba, mimi nitafute. Kwa hiyo akina mama tunaingia kwenye mambo mengi kama wenzangu waliopita walivyoongea. Anajiingiza hata kwenye mambo mengine ya mikopo, kwa sababu anaona sasa hawa watoto wangu. Mama anakuwa na huruma na wale watoto na wajukuu. Na sasa hivi tumekuwa na wimbi lile la kuletewa wajukuu. Tunaletewa wajukuu. Tunasema tupumzike, lakini bado shughuli ndio inaanza.
Ndo kwanza shughuli inaanza.
Kwa hiyo unakuwa unaonea huruma wale watoto ulionao pale nyumbani, wale wajukuu. Baba yeye yuko anasubiri, ngoja mke wangu ataleta pesa. Ila na sisi wakina mama saa zingine afya ya akili inakujaje? Ukishapata chako baba hana, ala la la la. Hey, atanikoma, mbona yeye alipokuwa anafanya kazi alikuwa anifanya. Kwa hiyo unakuwa wewe ni wewe tu, hutulii nyumbani, ni mama wa moto, mama wa huyo, hutulii, uangalii.
Mama wa moto.
Waangalie watoto wanavaaje, waangalie watoto wanaendaje shule. Yaani wewe mpaka unachanganyikiwa. Kisha unarudi saa 3 usiku umelewa, unagonga, hata usiponifungulia, atanifungulia watoto wangu. Unajibu, atanifungulia msichana wangu. Kwanza msichana namlipa mimi pesa. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni afya ya akili na yenyewe. Mama ameshachanganyikiwa na zile pesa. Pesa zimeshamchanganya.
Amesahau wajibu wake, yeye ni nani, nafasi yake ameisahau.
Amesahau wajibu wake, nafasi yake nani? Mtoto uniform imechanika, hajui kama uniform ni dada. Dada mwandae mtoto kwenda shule. Dada kila kitu dada, kila kitu dada. Yeye mwenyewe hajui wajibu wake ni nini. Kwa hiyo na sisi wenyewe tunajichanganya sisi wenyewe. Hasa ukishapata ile pato lako, umepata kikoba kule, wamevunja kikoba na milioni zako 2, baba hana hata shilingi. Hey, atanikoma safari hii. Nilikuwa nimemwomba hela ya gauni la sikukuu hakunipa. Sasa ngoja naweza kufanya mambo ambayo ambayo sio ya mazuri kwa kifamilia.
Kuna mengine watoto mabinti zetu na wenyewe sasa hivi imekuwa ni changamoto.
Mm.
Binti unamwambia, unamweka kwenye mstari mzuri, lakini anakuwa hakuelewi, anakuona kama naye ameshakuwa mama sasa, si unakaa naye ameshakuwa mama.
Mm. Mm.
Sasa inakuwa na unakuwa unajisikia sasa huyu binti, lakini akienda kwa baba, baba anamsikiliza sana. We mama, mama hakusikilizi. Sasa unakuwa kwa nini binti yangu akiongea na baba, baba anamsikiliza kwa nini? Sasa inakupa yani ukakasi fulani.
Ukakasi. Mm.
Ukakasi ule saa zingine sisi wakina mama wengine sio wavumilivu, wanaropoka maneno machafu mpaka kwa baba. Inawezekana yule binti labda kwa sababu mambo fulani kwa sababu binti amekuwa karibu sana na wewe, kumbe sivyo hivyo.
Mambo fulani na baba.
Na ujue kabisa watoto wa kike wanapendana sana na baba, watoto wa kiume ni mama siku zote.
Rafiki ni baba siku zote, rafiki ni mama.
Sasa wewe unasahau hicho kitu, lakini kipo kabisa.
Mm.
Sasa wakina mama wengi sasa, na hiyo inakuwa kama ni afya ya akili mama, matatizo ya afya ya akili, mama ameshachanganyikiwa.
Matatizo ya afya ya akili haya.
Kwanza unisikilize, unamsikiliza ni babako tu, akifanya basi kamsikilize babako, basi kila kitu ni babako, muombe hata nguo za ndani babako, muombe hata ni babako. Lakini sio hivyo. Kaa naye mtoto, ongea naye vizuri. Kuna mwenzangu hapa ameongea vizuri sana. Watoto ukikaa naye vizuri, ukiwa rafiki wa mtoto atakwambia siri zake zote, atakwambia maneno yake yote. Yaani mpaka wewe mwenyewe utashangaa.
Unakuwa rafiki, atakwambia kila kitu.
Unakuwa rafiki, usiwe mkali. Ukiwa mkali tunabatizwa majina, mwanajeshi amekuja, askari wakisharudi.
Mm.
Ukiwa mkali ndani
Eh.
ishakuja askari
Ambayo wewe huyajui, majina
Eh.
ambaye wajui
usiyoyajua.
Sasa wanakuita umekaa hapo na hujui kumaliza.
majina ambayo yajui, ambayo hujui, wako sitting room, kila mtu anaondoka. Vipi, mko wapi? Ah, tunakuja mama. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe nao urafiki, tuwe marafiki na watoto wetu.
Mm. Mm.
Watoto wote, watoto wa kike, watoto wa kiume, tukae nao karibu tu, tuongee nao, una tatizo, una nini, na yeye kwanza atafurahi. Sema mama jamani, mimi wanapiga story na mama yangu, mimi wanapiga story na mama yangu.
Mm. Mm.
Lakini ukiwa mkali, kwa kweli ndio matatizo ya afya ya ni afya ya kiakili hiyo.
Okay.
Kuna swala lingine ndugu mtangazaji ambalo limeibuka kwenye jamii yetu ya sasa hivi, especially sisi kina mama, wamama kuwapenda vijana wadogo.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo nayo ni changamoto ya afya ya akili.
Kuna kuwapenda na kuna kuingia nao kwenye mahusiano.
Kusema ule ukweli, yaani mahusiano ya kimapenzi ya mama watu wazima kurudi kwenye mahusiano na vijana wadogo.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Hiyo wewe unaionaje mtangazaji?
Benteni. Hiyo tatizo, changamoto hiyo kubwa mno, kwa sababu sio kitu cha kawaida
Sio afya ya akili kweli? Kwa sababu na unakuta mtu anaona ni jambo la kawaida. Unakuta mama anaweza akawa na mtoto ambaye aweza akawa na mzaa labda hata mtu watatu huko nyuma huko, lakini anaona ni kitu cha kawaida.
kabisa
Lakini tunajaribu kujiuliza, hii imetokana na nini? Mbona zamani haya mambo hayakuwepo?
kabisa. Tushazoea wazee kwa mabinti, ni kawaida kijijini tuna wazee.
Wanakwambia mzee azeeki, mwanaume azeeki hata siku moja.
Mwanaume azeeke hata siku moja.
Mwanaume siku zote ni mwanaume. Lakini sisi kina mama unakuta saa nyingine mtu anaenda kukopa hela. Hela hizi za vikoba zinaenda kwa kibente.
Anampa kibe
Anarudi nyumbani kajikausha hivi. Lakini anajua kabisa kwamba lile tendo lile lingeweza kusaidia familia yake, lingeweza kunyanyua mji wake, lingeweza kupunguza baba kama hana chochote, labda baba naye akafurahia, basi ndani kukawa na amani. Lakini sasa na sisi kina mama sijajua hii na sisi ni utandawazi sasa au ni nini?
ni
Kuto kutambua nafasi
Sisi ni utandawazi?
Niseme
yako.
Ni kutotambua nafasi
nafasi yako.
ni kutojitambua.
zetu.
Mama asipojitambua akajua nafasi yake ndani ya familia, familia ni matatizo.
Kweli.
Mama ndio kiunganishi cha kila kitu. Una wageni, una familia ya watu wa ndugu, hata baba, hata kama ana shida au ana kasoro, lakini watu wasiweze kuziona, wanawaona mko vizuri na watu wengine wana admire.
Sawa.
Yaani familia fulani jamani.
Nataka kuiga.
Ukimwona mtu na mke wake na watoto wao, lakini kumbe ni mama, wewe umetambua nafasi yako na ukaweza kuwa wewe ndio daktari, ukatibu yale ambayo yangeweza kutoka nje yakabaki ndani.
Mm. Nda.
Lakini nikija kwa dada, sasa hivi kumekuwa na wimbi Ushoga na lenyewe limekuwa ni tatizo ndani ya familia,
Mm. Mm.
Mm.
limekuwa ni shida kwa vijana. Vijana kama tunavyosema, sijui ndio hayo maisha, wanakuwa na tamaa, anaona kijana fulani labda ni mwanamuziki, ana hela, ana maisha mazuri, ana magari, anajitumbukiza humo humo, lakini anaenda kukutana na vitu vingine ambavyo vinaenda kuharibu maisha yake.
Maisha yake ni kweli.
Na wakati mwingine sasa hakija kurudi kwenye familia au familia ikijua au jamii ikijua, tayari anaweza akachanganyikiwa.
Mm.
Tunarudi pale pale kwenye afya ya
Afya ya akili.
Afya ya
akili
Mm.
akili, afya ya akili.
Kwamba sasa wamenigundua.
Dishi limeyumba.
kwa sababu ni kitu ambacho
Ni kweli.
katika jamii hakikubaliki, hasa jamii ya Kitanzania.
Mm.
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 Sisi hivi vitu havipo.
Mm.
Sasa wewe mwenyewe familia yenyewe kama familia anaizofisha hata yenyewe familia tayari anaweza kailetea ugonjwa wa msongo wa mawazo na wakawa na ugonjwa wa
Wow. Familia nzima hapo.
Mm.
wale watoto ulio nao kutoka hapo utokea kasoro, lazima utapata mtu wa kukwambia, mama fulani toka amerudi shule na katabia aka, hebu muangalie, mi kuna kitu nimekigundua nini, ukaokoa.
Mm. Mm. Unaweza ukaokoa jahazi mapema. Mm.
Lakini tunakuwa mbali, wamama tumekuwa bize mno, tumekuwa
Mm.
Mm. Kwa kweli yani.
wafanyabiashara, vikoba, hatukai chini,
Jamani, haya mambo yana upana, yanahitaji muda na muda wenyewe hatuna.
hatukai chini. Alafu na sisi wenyewe tunapenda kuchezea mitandao. Hata mtoto akikusogelea, toka huko, mimi nimechoka, niko kwenye mahangaiko.
Mm. Mm.
Yaani huna habari hata na mtoto wako, unamwachia house girl ndiye anamuogesha, ndiye anafanya nini.
Mm.
Hata kama alikuwa na shida, saa nyingine huwezi kuigundua, utaigundua imeshakuwa kubwa.
Mm. Imeshakuwa kubwa, umechelewa.
Lakini kama ungekuwa karibu na mtoto ukajua, leo nimerudi mapema, niogeshe mtoto wangu, nimuone amelalaje, amelala vipi, nimwandalie vitu vya kesho, nione nini.
Mm.
Kuna kitu atakushirikisha, au utamuona amekuwa mnyonge, una shida gani?
Mm.
Ah, mi mama shuleni leo hivi na hivi, au njiani labda nimekutana na baba mmoja akaniambia hivi au akafanya hivi. Tayari unaweza ukamuokoa kabla shida haijawa kubwa.
Haja kubwa.
Utandawazi pamoja na kutokutekeleza wajibu wako, hii inaweza kuwa ni chanzo cha
Wajibu wa mama.
Matatizo
matatizo ya msongo wa mawazo, lakini kwa kupitia mama kuweza kufanya kinyume na haya, anaweza akaisaidia jamii.
Mm.
Alafu vile vile mtangazaji,
sana.
Mm.
tungeomba hata wamama kama wanatusikiliza kwamba wamama tupendane.
Ndio. Mm.
Kwa mfano mtoto wako unaweza ukawa umemlea vizuri, amekuwa vizuri, amekwenda mashuleni
Mm. Mm. Mm.
Mm.
boarding akakaa huko, anarudi unamuona labda ana tabia tofauti.
Mm. Mm.
Lakini wewe unaweza usimuone, lakini mama mwenzako akamuona,
Mm. Jirani.
Akaweza
Mm.
akaweza kumsaidia.
kutusaidia.
Kama zamani walivyokuwa wanafanya.
Mm.
Mtazamaji wa Nyota ya Mwanamke, pasina shaka umeweza kujifunza mengi, kama sio machache basi mimi naamini ni mengi kupitia kipindi hichi pendwa cha Nyota ya Mwanamke, darasa huru kwa ajili ya wengi. Tunaendelea kupokea maoni na ushauri kwa kupitia nambari za simu ambazo zinapita hapo, pia mitandao yetu ya kijamii kule. Karibu tushare yale ambayo tunayaona, tunayasikia katika mada mbalimbali ambazo tunakuletea mara kwa mara. Mimi naitwa Eve Anton Kazimoto, nito Woman of Grace. Till next time. Nakupenda na kuthamini pia. Bye bye.